Sema salama, o salama lo, salama ni salama lo, salama, o salama, ni salama. Sema tena, mwaka huu wote ni salama oni. Sema salama, salama, ni salama. Amen, amen. Ninashukuru Mungu sana siku ya leo tunaposherehekea miaka 19 tangu wakati ambao kanisa hili lilianzishwa, na kanisa hili lilianzishwa chini ya neno la kinabii ambalo Mungu alitumia watu wengi sana kulinena, na watu wakawa wanaja na kusema ya kwamba Mungu yuasema, yuasema. Na kwa yule mtu Mungu alikuwa anaongea kumhusu, alitoroka sana kwa muda wa miaka mingi. Lakini hakuna mahali bali unaweza ukaenda umtorokee Mungu. Gutire haraihu ungiura ukiurira Ngai. Praise the name of the Lord. Mungu akishaweka kidole chake juu yako, hata ufanye nini? Praise the name of the Lord. Lazima utayafanya mapenzi yake Bwana. Na wakati ambao Mungu alininenea, baada ya kusumbuka sana na hiyo sauti ya Mungu, na ikawa nilikuwa mtu mwenye amebarikiwa, mali yangu ikaisha, nikavutwa kazi. Kazi yangu tena nikaenda nikaiweka kazi ya biashara kule Mushadha ya hoteli. Tena Mungu akamaliza hiyo kazi yangu. Bwana atukuzwe. Ndio Mungu alininenea na akaniambia lazima nifanye kazi yake. Na wakati ambao Mungu aliniambia hivyo kwa miaka kama 19, nikawa ninashindwa nani yutu tutakayesaidiana kuifanya hii kazi na yeye, na tena nitafungua huduma chini ya huduma gani, ama nani atakaye ni cover, nani atakaye kuwa my bishop, nani atakaye nipa jina la kufungua huduma. Bwana atukuzwe. Nikiwa kwenye maombi nikataka kufungua huduma hii chini ya kanisa la CFF. Maana chini ya CFF nilikuzwa kwa msingi wa kumuogopa Mungu na kwa msingi wa kumpenda Mungu zaidi. Nilikuwa ninashiriki, nilikuwa memba wa kanisa la Maxwell Miracle Center, lakini kesha nyingi na mara nyingi tulikuwa tunatoroka kwa sababu tuliobeswa sana. Praise the name of the Lord. Kama kuna kitu Bishop Pius Muiru alifanya kwa muda mrefu sana ni kutuobesha. Tungeingia kwa first service, hakuna neno, ni maombi tupu, tunatoa sadaka tunaenda. Tunaingia second service, maombi tupu, tunatoa sadaka tunaenda. Sasa tukachoka na hii maombi kwa sababu hatukuwa na maombi mengi. Wakati mwingine watu wanaomba, we yako inaisha, unabaki tu ukiwa unaangalia watu na shida wanasema nini, na we umesema yako yote. Kwa hivyo tulikuwa tunatoroka, saa zingine tunaenda kwa Archbishop Harrison Ng'ang'a, na alikuwa anatufundisha huko nako neno lilikuwa nyingi kuliko maombi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unaenda kule unafuzwa neno, unafuzwa, unafuzwa. Kwa hivyo neno huku ni nyingi kuliko maombi. Kule nako maombi ni mingi kuliko neno. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tungeingia iwe ni place peke yake. Kwa hivyo nikawa ninatamani kufungua huduma hii chini ya CFF, na Mungu akanitokea usiku akaniambia, hapana, utafungua huduma chini ya Bishop Pius Muiru. Na kwa hivyo nikawa na maombi Kwa maana wakati huo kumfikia Pius Muiru ilikuwa ni kama saa hii kusema unataka kumuona Ruto. Bwana atukuzwe. Ilikuwa ni vigumu sana sana sana. Kwanza kama haukuwa level ingine wewe, si mnajua level ingine, haungeweza kumuona. Na saa hiyo ndio Mungu amenizungumzia tufungue huduma chini yake. Mungu alifanya muujiza. Kuna kijana alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunaomba na yeye, akafutwa kazi. Saa zingine unaweza kuona kama umepoteza, lakini kuna kile Mungu anafanya. Kwa hivyo alipofutwa kazi, huyo my brother anaitwa Julius, siku ya leo ni mkaaji wa South Africa na Mungu amembariki sana. Leo tunaongea na wewe ni milionea. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye tulikuwa tunagawana chakula, anafutwa kazi, anafugiwa nyumba, anakuja kukaa kwangu. Bwana atukuzwe. Mimi nasukumwa na mambo, napanga kubackslide, Mungu anamnenea, ananiambia yote yale nimepanga. Ninahaibika sana, alafu ninamwambia Mungu anitie nguvu. Praise the name of the Lord. Sasa huyu kijana alipofutwa kazi, aliamua kuwa anaingia morning glory, lunch hour na evening service, na kesha zote alikuwa anaingia. Kwa hivyo Bishop akawa anamuona sana. Akija asubuhi anamuona, akija saa 7 anamuona, akija jioni anamuona. Bwana atukuzwe. Na akataka kujua huyu kijana ambaye ni muombaji hivi na hakosi kwa maushirika yote anafanya kazi gani? Ndio alitumana akaitwa, na wakati aliitwa wakaongea, akamwambia mimi nilifutwa kazi. Na by the way mimi sijaiona mtu kama huyo. Maana wakati alifutwa kazi aliniambia, Muiruri, ukiona mtu yeyote anahitaji maombi uwe umeniambia, kwa sababu mimi sitafuti kazi tena. Niliamua kazi yangu iwe ya kuombea watu, Mungu atashughulikia mambo yangu. Sasa alikuwa ananiambia hata ukiwa na kamzigo nipatie, nitampelekea Bwana, mimi niko na time. Praise the name of the Lord. Akawa anaendelea kuomba hivyo. Sasa wakati aliitwa na bishop, bishop akamwambia, kwa sababu nimekumonta kwa siku nyingi na nimeona we ni mtu unayemuogopa Mungu, ninataka nikufanye kuwa kiongozi wa intercessors. Praise the name of the Lord. Na akamwambia atalipiwa nyumba, atakuwa anapewa chakula na kila kitu cha nyumba atapewa. Na alafu tena akaambiwa ya kwamba kutoka hapo atakuwa naenda na magari ya Maximum mahali popote anaenda, na akafanyika kuwa mtu mkubwa. Ndio aliniita kaniambia nimtembelee nione vile Mungu amefanya. Nikatembea kwake, nilishangaa kupata TV imekaa kama hiyo iko pande hiyo, na ni kwa kijana. Vijana wakikaa vizuri na Mungu anaweza barikiwa. Praise the name of the Lord. Nikapata mkeka, nikapata kiti mzuri, alikuwa amenunuliwa na bishop, na nikapata nyumba yake ni ya iko na bedroom moja, ilikuwa ya bedroom moja na iko mpaka na toilet ndani. Nilishangaa. Bwana asifiwe. Kitu kingine kilichonishangaza, sikuwa nimeguza remote ya TV. Remote ya kwanza niliguza kwake. Aki ninafinya, inakuja station nyingine. Ninafinya. Nilifurahia sana hayo maisha. Bwana atukuzwe. Baadaye ndio Pastor Mwangi alitumika akaniuza, Muiruri, vile ninakujaga ninaona mkihubiri pale Githogoro. Wakati huo tulikuwa na fellowship ya Interdenom, ilikuwa pale Githogoro, ilikuwa inaitwa Agape. Na ndio aliniuliza, si unaweza fungua church huko Githogoro? Nikamwambia hata niko na hiyo maono, shida ni ya kwamba Mungu aliniambia nitafungua chini ya Bishop Pius na njia ya kumfikia ni gumu sana. Amen. Akaniambia kesho kuja Ruaraka, nitakubukia appointment na utapatana na yeye kesho. Praise the name of the Lord. Ndio nilienda kesho na kabaiskeli kangu na nikafika mpaka kule Maximum Ruaraka. Wakati nilienda Ruaraka nikampata Bishop Pius, na wakati nilimpata tukaongea, akaniambia nenda uweke signboard inasema Maximum Miracle Center, fungua church, Mtu yeyote yako na swali aje aniulize. Saa hiyo wapendwa, kumekuwa na mgomo. Hii kanisa haijaanza vita sasa, ilianza vita tangu hata kabla haijafungulika. Bwana atukuzwe. Kwa maana wachungaji wote wa Githogoro na wakashikana pia na Wamushadha, wakashikana pia na Wahuruma, waliungana wote pamoja na wakasema hakuna kanisa lingine litakalofunguliwa Githogoro, Mushadha ama Huruma. Na wakachaguana mpaka wakawa na machairman kumonta na kulinda kanisa lisifunguliwe. Amen. Wakafanya kesha moja kubwa ya kutangaza hivyo, na wakatangazia washirika wote hakuna kanisa ingine inafunguliwa. Na saa hiyo Mungu ameongea tufungue kanisa. Ha! Wachungaji wamegoroka. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako mwambie, sio mapepo tu. Mwambie mpaka wadugu. Amen. Wachungaji wakagoroka wakasema hakuna kanisa itafunguliwa. Sasa ndio Bishop Pius, na ninaona tumewekewa hapo tukiwa na yeye na mpaka Waithaka. Hey. Na mzee Jogoo na Thomas na huyo mwingine ni nani? Tulikuwa hivyo. Bwana atukuzwe. Haleluya. Hii nitawaambia maana yake. Sasa wakati ambao tuliambiwa hivyo na bishop na akatuambia mtu yeyote aliye na swali aende kwake, ndio tulienda tukafungua huduma ya Maxa Miracle Center kule Githogoro. Huduma hii ilianza chini ya maombi ya wazee watano, na after hayo maombi ya hao wazee tukasema Sunday tunafungua church. Bwana atukuzwe. Na wazee wale tukakubaliana baada ya maombi ya Saturday ya kwamba kesho tupatane tufungue kanisa. Saa hiyo hatuna pesa zozote. Tumeongea na mwenye nyumba, amekubali tufungue church kwa nyumba yake, na ilikuwa hoteli. Ilikuwa hoteli. Na hatukuwa na chochote, paka meza na viti akatuachia. Bwana atukuzwe. Tulienda hapo siku nyingine tukagoja watu hawakuji, tulitokelezea tu na Baba Simon. Baba Simon simama. Pigieni huyo mzee makofi mazuri. Huyu mzee ndiye alinitia nguvu na akaniambia kwamba pastor, nitakushikilia mpaka utokee. Na akaniambia atasimama na mimi. Na tulipoongea na yeye sio Sunday akakuja. Alikuwa anabebanga Biblia ingine ilikuwa kubwa. Kakuja na hiyo Biblia na mimi tukatokea. Sasa tunagoja wale wazee wengine hawakukuja. He, mimi nikaogopa. Nikaona kama si Mungu aliniita. Nikamwambia ahubiri na mimi nichukue sadaka. Bwana asifiwe. Na yeye akatokea na akahubiri. Alihubiri ujumbe unaosema ya kwamba Mungu atasimama na sisi. Sasa akihubiri hivyo ni mimi nasema amen peke yangu. Bwana asifiwe. Lakini ananiambia akihubiri alikuwa naona horo imejaa watu. Sasa wakati wa sadaka ndio na mimi nisimama na tulitoa 20. Sadaka yetu ya kwanza tulitoa 20 bob. Kuna mmoja hakutoa maana ilikuwa 20 imeshikana. Bwana asifiwe. Lakini sadaka inaendaga na nani? Kwa hivyo ndiye hakutoa. Bwana asifiwe. Amen. Nikabeba hiyo sadaka na tukaenda. Sasa jioni saa 11, saa 10 hivi na kitu, ndio hao wazee walikuja. Kuliendaje? Amen. Tukaambia tulifungua church na Mungu alitembea. Watu walikuwa ngapi? Kulikuwa kumejaa. Wakasema atakuja Sunday waone kama kutajaa. Wakaja Sunday tukawa wanne. Bwana asifiwe. Wake zetu hawakutufuata. Mama Esther hakunifuata, Mama Simon hakutufuata. Amen. Ndio tulienda tukawaambia kanisa ishafunguka na tunaendelea na injili. Sunday ya tatu ndio hawa walikuja kuangalia. Wake zetu sasa wakaja. Walipokuja kuangalia wakapata ni kweli tuko serious. Wakasema hata wao Sunday hiyo ingine watakuja.
Amen. Timpe Yesu makofi mazuri. Na wakakuja, na walipokuja tukaendelea, Mungu akafanya kazi, huduma ikaendelea kuinuka. Ndio Bishop aliniita kaniambia kwamba Mûirûrî, nataka uachane na Githogoro nikutume Zimmerman. Kaniambia nataka uinuliwe haraka. Zimmerman, watu wote wako kazi, tafanya crusade ya 3 days, watu wale wataokoka wote nikupatie, na nikulipie nyumba miezi 6, na nikulipie hall miezi 6, nikupatie instrument, nikupatie melodies. Hallelujah. Bwana asifiwe. Akaniambia within 3 months utakuwa na gari yako kwa barabara. Kamwambia Bishop, nimeitwa Githogoro. Praise the name of the Lord. Kaniambia huko kuna wakora, huko kuna maskini, huko kuna nini. Nikamwambia sauti niliyoisikia inasema niende Githogoro. Bwana atukuzwe. Kaniambia si utachukua muda mrefu sana kuwa mdosi. Nikamwambia haijalishi, nimetumwa Githogoro. Tulienda Zimmerman, tukatafuta hall, tukafanya crusade ya siku 3, kukaokoka watu 1500. Bwana asifiwe. Siku ya mwisho ya crusade, Bishop akaja, lakini kabla hajaingia kwenye jukwaa, zile crusade mnajua za zamani vile zilikuwa, akaja akaniita akaniambia, walikuwa na mke wake Rusi, akaniambia Mûirûrî, Mungu alitutokea usiku wa jana na akatuambia ndiye amekuita Githogoro, tuachane na wewe, nenda ukahubiri Githogoro, Mungu wako ataonekana. Haleluya, Bwana asifiwe. Tukaenda Githogoro, sasa tunaendelea na mzee, vita ikachacha, wachungaji wakatupiga. Kila Sunday lazima wangeongea kuhusu kanisa kalifunguliwa. Unaitwa inaitwa Maximum Miracle Center. Walikuwa nakaita kanisa kamiujiza. Kanitha gashia makarahingũrirwo nĩ hana ni kamundu kangi. Walikuwa wananiita kamundu, wengine wananiita kahe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. But we thank God. Mzee na mimi na wale tulianza na wao tulijitia nguvu. Baadaye Mama Ruguru akatujoin. Mama Ruguru simama. Watu wa kurecognize wewe ni mtu wa maana sana, tumpigie makofi mazuri. Tukaendelea endelea. My sister Ann akatujoin. Ann simama, tumetoka naye mbali sana huyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sijui kama Mama Boni yako huku. Mama Boni Makau naye akatujoin pia, ndiye huyo, mpigieni makofi. Hawa mkiwaona ni mafounders wa hiyo church, na kuna wengine wako huku. Bwana asifiwe. Kuna mtu kama Wanyoike ndiye alikuwa Sunday school, susimame. Amen. Yeah? Wanyoike alikuja church hii akiwa katoto kadogo sana. Hata nafikiri alikuwa Sunday school A. Alianza na A wakiwa na Eric. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Na hao watu wakanishikilia sana, na walinishikilia mpaka nikaitwa Reverend. Bwana atukuzwe. Nilipoenda kumwagiwa mafuta na Bishop Pius, Mungu alitembea kwa njia ya ajabu haraka. Nguvu za Mungu zikashuka kwenye hiyo kanisa, mambo makubwa yakatendeka sana, mpaka wakasimamisha kila kitu ili kwanza tu celebrate ukuu wa Bwana. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kanisa hii imetokana na mimi na huyu mzee anaitwa Baba Simon. Tumpigie makofi mazuri. Na Baba Simon, Mungu ataendelea kukuinua. Amen. Na Mungu ataendelea kukushangaza. Na wako na mke wake Mama Simon, simama. Naye Mama Simon akajiunga na sisi mafaudas. Wacha muone mafaudas. Mama Esther wakajiunga na sisi. Simama founder wa Holiness. Ndiye huyo. Hallelujah. Mzee Jau na mke wake Mzee Jau naye akajiunga na sisi na mke wake. Haleluya. Na mama Mburu pale. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Mnaweza mkaketi, mnaweza mkaketi. Mungu awabariki sana. Hawa watu tumepitia vita mingi sana na wao, vita mingi na wao. Kesi sio moja, tumepelekwa kwa chief. Amen. Hao wachungaji wakashikana ni kutupiga vita, nasi tukashikana. Ambia mwenzako ni vizuri kuomba. Tulishikana tukaambia Mungu, mchungaji yoyote atataja kanisa hili la Maximum Miracle Center, tunaomba ya kwamba na ataje Pastor Mûirûrî, hako wanaita kamtu, hako wanaita kakijana. Tukaambia Mungu hatutaki mambo mengi, lakini tutolee tu watu watano kwa hiyo huduma yake utuletee. Nĩmũraigua ũrĩa twahoire? Mtu akitaja tu kutuhusu watu ngapi? Watano. Na tukaaminiana hivyo. Wapendwa, watu wakaanza kututaja. Wakitutaja Mungu anachomoa watano pale, analeta. Wakitutaja huko Mungu analeta wengine watano. Wakitutaja analeta watano. Sasa wakaanza, kanisa ikawa kubwa. Wakaanza kusema sisi ni wezi. Kwanza mimi ni mwizi mkubwa, ninaiba watu wao. Nidanetwo muici Mwathani arogocwo. Wakasema nimeiba watu wao. Bwana asifiwe. Hebu geukia mwenzako mwambie Mungu akubariki waongee. Mwambie tena. Tena. Sasa waliposema hivyo ya kwamba nimeiba watu wao, nikafikiria nitaenda kuongea na mchungaji mmoja, maana hiyo maneno ilikuwa inanisumbua. Maana every Sunday lazima kungekuja wageni na wajiunge na sisi. Every Sunday wakitutaja na huko Mungu analeta. Wanatutaja na huko Mungu, every Sunday lazima tungeongezeka. Oh my God. Si tupigie Yesu makofi mazuri. Halo? Hebu nikusaidie na maombi. Inua mkono mmoja mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, yeyote atakayenitaja, ninaomba mahali pale patoke baraka na ije kwangu. Vile watu watanitaja taja, achilia baraka maishani mwangu. Wingi wa maadui wangu uwe wingi wa baraka zangu. Sema yes. Amen. Amen. Haya, nikapanga nitaenda kwa mchungaji mmoja ambaye alianza huduma zamani kuniliko, nimuombe mashauri. Mtu akiitwa mwizi anafanyanga nini? Ama hawa watu wanaweza rudisha namna gani? Maana nasikiaga mwizi lazima arudishe kile ameiba. Nikaenda nikaomba. Kwanza niliingia fasting. After fasting, nilipopanga kwenda kwake, nikasikia wimbo, tiga gwetha kĩrĩra e mũndũ wa maru-inĩ mbere ya Ngai, tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku. Ngũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, na itarĩ nawe ndingĩ. Tiga gwetha, tiga gwetha kĩrĩra e mũndũ wa maru-inĩ mbere ya Ngai, tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ. Ngũgũthingata o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Huo wimbo nilipousikiza ukakataa kuondoka kwangu. Saa hiyo ninajiandaa niende nikamuone huyo mtumishi. Alikuwa anaitwa Reverend Kirumba ama Kihumba ama Kirumba, ako pale Ndenderu na kanisa la KAG. Wakati huo alikuwa anahubiri sana kwa KBC. Amen.
Wimbo huu ukanionya, ukaniambia nisiende. Amen. Niendelee kupiga magoti na kuomba Mungu. Wakati Mungu aliniambia hivyo, nikaongeza maombi. Nikawashika hawa akina Eric, tukaanza maombi ya fasting. Mzee naye akatuonyesha Karura na kule kwingine, tukaingia kwenye prayers. Praise the name of the Lord. He, kuna wakati nakumbuka vita ilichacha mpaka mama Esther akaniambia nimpe fare aende fasting, na wakati huo Esther ndio alikuwa mdogo. Alibeba Esther akaenda Katoroni maombi kwa ajili ya hii huduma. Mutumia Ngai aromurathima. Amen. Bwana asifiwe. Sasa Mungu alinitokea, kaniambia Mûirûrî, kutoka leo usiogope watu. Na akaniambia hakuna mtu wa mtu, hawa watu wote ni wangu. Na nikiamua hayo makanisa yafungwe nikupatie, hakuna mtu ataniuliza swali. Praise the name of the Lord. Kutoka hapo nikawa jasiri. Tukatengeneza kesha moja ilikuwa kubwa sana, na wakati huo walikuwa wamefast 21 days. Wazee, pasta anaweza kukumbuka, na wamama wale ambao walikuwa wachungaji na marafiki zetu. Mimi nikufe na kanisa ishe. 21 days wakaingia kwenye maombi. Siku ya 20, praise the name of the Lord, Mungu akawatokea akawaambia, huyo Mûirûrî mnaombea afe, maono yangu na mpango wangu ni huu. Waliona kanisa kubwa imejengwa ya loud. Praise the name of the Lord. Nikiwa katikati ninahubiri, watu ambao hawawezi wakahesabika. Mwathani arogocwo. Siku ya 20 ndio afungue 21. Mungu akaambia one of wazee, akamwambia nenda uambie Mûirûrî vile nimekuonyesha, na umwambie nitamuinua. Na anayeambiwa siku 20 hajakula, akiomba Mûirûrî aishe na huduma aishe. Halo, Bwana asifiwe. Siku ya 20 akaja akanipata kanisani, nilikuwa tu kwenye maombi. Huyo mzee akaja. Alipokuja niliona mzee ameanza kulia, akapiga magoti. Amen. Mahali nilikuwa akapiga magoti. Amen. Kashindwa nini kinasumbua mzee? Akaniambia hapana, nataka kwanza nikuulize swali, utakula nini? Na huyu ananiuliza ni adui na amekuwa akiniombea nikufe. Watu ambao wanaomba huduma ishe, anakuuliza utakula nini? Hebu uliza mwenzako, kama ni wewe ungesemaje? Na akujibu. Hebu kuja hapa ujibu soma ribo. Eh? Yaani adui amekuja na anakuuliza utakula nini, na anapanga vile utakufa. Amen. Nataka niulize watu kadhaa wamekujibu namna gani? Akwira atia? Pastor Benny soma akwira atia? Eh? Kuku. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni wangapi ambao hawangekula? Unajua huyu ni adui na anapanga kukua na amekuja kukuuliza utakula nini, na wewe unapenda kuishi. Ongea ukweli mtupu wale ambao hawangekubali kukula chakula yao. Ukweli mtupu. True. Usidanganye, maana unaweza wekwa kwa huu mtihani. Inua mkono kama ni wewe. Okay, weka mkono chini. Wale ambao wangekula, na sio wengi. Praise the name of the Lord. Mimi nilimwambia nataka kukula karanga chapo na soda ya Fanta ile kubwa. Praise the name of the Lord. Moses alikula kwa Farao miaka 1, 2, 3, miaka 40. Na Farao alikuwa adui wa Waebrania. My friend, Mungu akizileta kura. Mungu akizileta Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Timotheo ya kwamba kitu chochote Mungu aliumba kiko sawa, bora tu kitakazwe na maombi. Ukishaweka maombi, kura ataongezea. Amen. Na juzi tuliangalia na wewe tukaona kuna vitu Mungu atatupatia zenye zitatoka kwa ufalme wa shetani, lakini bora tu uwe siwe umeendea, ni Mungu ameendea. Na tuliona hata Yesu alienda kwa shetani akaendea funguo. Amen. Hello. Hata hapa kama kuna devil worshiper na uko na kakitu nipatie. Hello? Mimi sina shida. Nitaitakaza na nitaitumia. Amen. Situone Isaiah 45 verse number 3 vile inasema. Hebu tuwekee hiyo. Imetoka mbali sana na safari yangu ni ndefu. Haya, angalia. Inasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Uguo niguo Ngai arauga. Amen. Ambia mwenzako utapewa, usipoogopa. Mwambie usipoogopa utapewa. Halo? Usipoogopa utapewa. Sasa haya, turudi pale. Yule mzee nilipomwambia nataka karanga chapo, alitumana hapo, nikaletewa karanga chapo. Nikaendelea kukula. Nikikula, yeye tu amepiga magoti, analia. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia, na unajua hawezi kula maana hajamaliza fasting, watamaliza kesho. Mimi nalarua chapo hapo akiangalia. Ah, utakula mbele ya adui zako. Utakula mbele ya maadui zako. Amen. Mimi nikikula chapo hapo na karanga, yeye akaanza kuongea. Kamwambia si uache nimalize. Nakuda soda naiweka hapo. Naiweka kwa mdomo naweka hapo. Nikakula pole pole, sina haraka, maana naona amekamatwa na Mungu. Amen. Baadaye ndiye aliniambia tulikuwa tumefunga 40 days ufe na kanisa liishe. Lakini siku ya 20, siku 21, lakini siku ya 20 Mungu alinitokea akaniambia nikwambie atakuinua, na hili kanisa tunaloliombea liishe litajengwa likiwa la loud na litakuwa kubwa sana. Praise the name of the Lord. Litakuwa kubwa sana. Mzee akaanza kulia, akaniambia ninalia maana aliponituma Mungu nilikataa, na nilipokataa Mungu alinipiga na ugonjwa. Saa hii tunaongea na wewe, I'm very sick, mimi ni mgonjwa, na Mungu aliniambia usiponiombea nitakufa. Amen. Bwana asifiwe. Sikuwa na haraka. Unamaliza kukula, unakunywa maji, unaoga mikono, mzee bado analia. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako, mwambie usiwe na haraka na adui. Mwambie wacha finya finywe. Mwambie tena. Na ikiwa ni wewe. Praise God. Hello. Baadaye ndio kwa huruma tu za Mungu nilimwambia Baba, sina ubaya na hawa watu, ndio wana ubaya na mimi. Kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba umponye aone vile utakavyofanya. Yale maono aliona na macho hayo ya ndani ayaone na macho haya ya nje. Praise the name of the Lord. Baada ya kumwekea mkono, mzee akaaguka chini, akalialia, akaamka akiwa amepona. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na mpaka leo huyo mzee yupo, ameendelea kusikia na kuona kile ambacho Mungu anatenda. Kwa hivyo nilikuwa nataka nikupatie kahistoria kadogo ya kule ambako tumetoka. Sisi tangu zamani hatuogopangi vita.
Hata kama uko nayo, tunajua Mungu atapigana. Praise the name of the Lord. Maana tumetoka mbali sana na tumeshikiliana kwa kila jambo ili tufike mahali ambapo tumefika. Kile tuko nacho kidogo tunagawana, tunatoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu. Ndio maana mnaona imefika hapa. Jambo lingine Mungu aliweka ndani yetu ni kupenda watu. Praise the name of the Lord. Kupenda watu na kushikilia. Ulipofungua kanisa, neno la kwanza Mungu alilotuambia na Baba Simon. Praise the name of the Lord. Baba Simon, naweza taka nikupatie hii microphone ama upatiwe nyingine. Mpatie microphone atuambie neno la kwanza ambalo Mungu alituambia tuwe tunaangalia sana, na ndio ninaangalia sana mpaka wa leo, na hata yeye akiwa mahali alipo anaangalia ni gani. Ndio makanisa yetu yote yaangalie hili neno sana. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alituambia kwamba tusiwahi sahau walio chini na waliofinyika.
Praise the name of the Lord. Tusiwahi sahau walio chini na waliofinyika. Mungu alituambia pamoja na kuhubiri tushikilie maisha ya watu yainuke viwango vingine. Praise the name of the Lord. Na Mungu akatuambia hatutawahi kosa mtu aliye chini maishani. Baba akatuambia hiyo ndio kazi ametuambia, ametupatia. Miaka 19 inaenda kuisha na mikono yetu haijawahi choka kushikilia watu. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki Baba Simon. Mungu akubariki sana. Tumpe makofi huyu mzee tena. Basi Baba Simon sasa ndiye ameshikilia kanisa letu la Kinangop, na ninajua washirika wa Kinangop wako hapa na mimi niko hapa. Bwana atukuzwe. Na Mungu anaendelea kufanya makubwa na mema na ataendelea kufanya maajabu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huduma hii kwa hiyo miaka 19 imepitia mabonde na milima, na Mungu hajawahi tuachilia. Amekuwa mwaminifu. Tulipotaka kuomba hizi vyombo, Baba Simon ndiye aliongoza huo mkutano. Alituambia kila mtu acheze kile ambacho anataka Mungu apeane. Wengine wakacheza drum set, Mungu alipeana ndio hiyo kwa imani. Kama ungetupata kwa church, wengine wanacheza keyboard maana hatukuwa tunayo, Mungu akatupatia. Wengine walikuwa nasunguka, kama kuna mzee ambaye alikuwa anasunguka ni kama anaongea na microphone, anaenda mpaka kwa mlango anarudi. Nilipomuuliza sababu yake akaniambia ni wireless, inaitwa wireless microphone. Si ndio hii? Amen. Kwa hivyo sisi kanisa hii tumeijenga katika msingi wa imani, kumpenda Mungu na kuogopa dhambi. Bwana asifiwe. Tunampenda Mungu na hatushikamani na dhambi hata kidogo. Amen. Jambo lingine tunajua ya kwamba with God all things are possible. Na kwetu hatujui jambo lisilowezekana. Hatujui. Amen. Si tunaamini, tuna imani kubwa ya kwamba Kevin atanona. Hebu Kevin simama huyu. Amen. Na huu ni mfano ya kwamba imani tulionayo ni ya kwamba itamuinua huyu ndugu. Imani tulionayo ni ya kwamba itakuinua wewe. Imani tulionayo ni ya kwamba wewe utafanikiwa. Praise the name of the Lord. Na kwa hii church, watu wengi wanaokuja kwa hii church wanakujaga wakiwa na machozi, wanakujaga wakiwa frustrated, wanakujaga wakiwa wamevujika mioyo, wanakujaga wakiwa wanashindwa waende wapi. Lakini baada ya muda mdogo sana Mungu anawainua. Na Mungu aliniambia mtu yeyote atakuja holiness na akae 3 months na hakuna change, huyo fukuza. Uliza mwenzako, wewe umekaa miezi ngapi hapa? Maana kuna watu tunaweza fukuza leo. Bwana atukuzwe. 3 months Unafaa uwe unashuhudia kile Mungu ametenda. Kama hakuna testimony, ujue hii sio church yako. This is not your church. If umemaliza 3 months na Mungu akasema 1 year, lazima uwe na kitu unaweza onyesha watu. Toka nikuje, Bwana asifiwe, sikuwa na hii lakini nina 1 year. Uliza mwenzako, una kitu unaweza onyesha na umemaliza mwaka? Bwana asifiwe. If umemaliza 1 year na hauna kitu, hii sio church yako. We tafuta kule umeitwa. Maana kwa hii church 1 year lazima uwe na kitu unaonyesha ya kwamba Mungu ametenda. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio imani yetu. Mwathani arogocwo. Amen. Siku ya leo ninataka kuongea maneno machache na nitaongea kuhusu kuwa na mzigo wa familia. Bwana.